Pia bwana, siku hizi bwana pombe nje nje. Ma lahu dakhal, ma dakhalu biha, yani dawa salafia na kwamba pombe nje nje, mziki na nini. Kwa shekhe mmoja alisema alikwenda katika nchi za Msaudi, si nani, lakini nimsikie kwa kizungumza mahali hivi, lakini alikwenda katika nchi za Gharibu Afrika hizi, kazungumza muhadhara mpaka mwisho. Wakati wa maswali asema kaja mtu mmoja muani, akasimama katika muhadhara yule, akaanza kuisema Saudia. Siku hizi Saudi Arabia kumekuwa wanawake na wanaume wasiochanganyikana huko, kuna pombe, mmeruhusu pombe na nyinyi maulama mmenyamaza kimya, kuna hivi na hivi. Akazungumza aliyozungumza, lakini zaidi aligusia swala la pombe, kwamba pombe Saudia imeruhusiwa. Akamwambia sasa, sikiliza, awaambie wale watu walikuwa pale, mimi nitamdhamini huyu bwana tiketi ya ndege ya kwenda aende umra, yani sawa, lakini pia afanye ziara katika miji anayotaka mpaka labda kwenda Riyadh, usafiri wa kwenda na kurudi, mambo ya hoteli, chakula, kila kitu sawa sawa, lakini sharti moja tu, wakati tukitoka hapa abebe chupa ndogo tu ya pombe ili aingie nayo Saudi, ili tuone hicho anachokisema kwamba pombe Saudia imeruhusiwa. Unajua hukumu yake? Beba ile pombe, ingia nayo, si imeruhusiwa? Ah bwana, hapana, twende. Alafu mfano nchi ina watu milioni 40 au milioni 30, wakatokea watu kama milioni 1 hivi au 500,000 wamepinda maklabu na nini na vitu kama hivyo. Je, ndio watahukumiwa watu wote? Hamjanielewa? Je, watu wote ndio watahukumiwa kwamba wako hivyo? Sasa nchi imebadilika, iko hivyo, hakuna kheri. Halafu ni khilafa ipi ya Kiislamu ukitoa al-khilafatu rashid, pombe haikunywewa katika makasri ya kifalme? Hamjawahi kusikia kuna watu walikuwa ni magavana walilewa na wakaswalisha watu salatul fajri, alafu na kupiga rakaa 4 na alafu akatapika. Riwaya nyingine pamoja kwamba mambo mengine kadhib, akatapika kwenye kibula mihrabu pale, alafu auliza niwaongeze? Si msoma kwenye tarehe, lakini dualu islamia sawa. Kwa hiyo mambo hayahukumuliwi na hivyo, na haina maana kwamba watu wanakubaliana na hayo kwamba dawa salafia ni si mwatetea wafalme, si au mwatetea si kwamba maamiri si kadha. Sasa hao sasa kama vile hawajui taarikhi ya Kiislamu au hawajui mawaqif za ahli sunna wal jamaa, kwamba sasa na sote tumekuwa hivyo, tumekubali mambo hayo. Hapana.